Mpokee huyu Yesu, hakuna kama yeye. Sikiliza, wakati huyu mama mtoto wake anaumwa, walikuwepo watu wengi, walimpelekea matunda, walimpelekea chakula, walienda kumfariji, si ndio?
Ndio.
Wakati huyu mtoto anaumwa, amezidiwa, inawezekana walimbeba, walifanikiwa kumpeleka hospitali, si ndio? Inawezekana huyu mama wakati anaumwa, mtoto huyu wake mpendwa, walimsaidia kumpa fedha ya dawa. Wakati amekufa, walikuja wakasikitika pamoja na huyu mama, lakini huyu mama bado alikuwa analia, bado alikuwa anatoa machozi kwa sababu amempoteza mwana wake aliyekuwa anamtegemea, kijana wake, kwa sababu yeye ni mjane. Analia tu, amefariki. Walifanikiwa aidha kununua sanda. Halo? Walifanikiwa kununua nini? Sanda. Walifanikiwa kuchonga jeneza. Wanadamu wakafanikiwa, marafiki wakafanikiwa kufanya hayo. Wakafanikiwa kubeba mwili wa marehemu. Maiti imebebwa mpaka wanafika nayo getini, lakini mama yule machozi hayakukata, pamoja na huduma zote alizopewa. Bado dakika 10 anakutana na mtu ambaye anakutana na Yesu ambaye mwenye uwezo wa kufuta machozi. Yaani iko hivi, binadamu tulionao wanaweza wakafanya yote. Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakufariji kwa fedha, wanaweza wakakufariji kwa maneno, wanaweza wakachimba kaburi, wanaweza wakanunua sanda, wanaweza wakaja wakakutia moyo, lakini binadamu hawana uwezo wa kufuta machozi. Tunaye Yesu mwenye uwezo wa kufuta machozi. Mpendwa, ukikubali huyu atakufuta machozi. Haijalishi umelia kiasi gani, yeye ana uwezo wa kufuta machozi katika maisha yako.
Amen.
Atakufuta machozi uliolia mwaka jana, ambao umekuwa ukilia hata kwa miaka 10, lakini siku ikifika ukikutana naye atakufuta machozi.
Amen.
Wapendwa, hakuna kama Yesu, atakufuta machozi. Binadamu wanaweza kuletea rambirambi, lakini hawana uwezo wa kufuta machozi. Kuna mambo ambayo ni Mungu pekee anayeweza. Hivyo mmefanya vizuri kuja kumwabudu yeye, na endeleeni kumwabudu, msimwache katika maisha yenu.
Amen.